Twaelekea katika ukingo wa bandari. Yesu ni nahodha wetu akiongoza meli. Upeo wa macho yetu twaona tu karibu, bali tumekaribia, karibu tutafika. Meli.
Kuna kitu kinaitwa kanoni ya Biblia.
Naam. Maana yake ni nini hasa?
Waingereza wanasema biblical canon na au canonized Bible.
Mm? Mm.
Kanoni ni vitabu vinavyoaminiwa kwamba vina uvuvio wa neno la Mungu.
Naam.
Hiyo ndio kanoni,
Na hiyo ndiyo maana yake halisi zaidi.
ndio maana yake halisi.
Ehe, hebu tujuze tena.
Kanisa la awali lilitumia Biblia ya Septuagint.
Ndiyo.
Biblia hii ilitengenezwa baada ya Wayahudi unajua kitabu cha Malaki ndio kitabu cha mwisho katika Agano la Kale.
Katika Agano la Kale. Ndiyo.
Wakabebwa wakapelekwa utumwani Babeli wa miaka 70.
Miaka 70. Aha.
Lakini bado wakati huo sasa dola ya Kiyunani ikaja kuchukua dunia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utamaduni wa Kiyunani ukaenea.
Mm.
Wale Wayahudi ambao walikuwa wanaitwa diaspora, waliokuwa wanaishi maeneo ya nje na Uyahudi, wakazaliwa watoto wakawa hawaelewi tena lugha ya Kiaramu wala ya Kiebrania.
Walowezi. Sawa sawa.
Sasa ikabidi mfalme aliyekuwa anaitwa Alexander mwaka 330 AD aagize watu watafsiri Biblia ya Kiebrania kuja kwa Kiyunani ili kwamba Wayahudi waanze kujifunza hiyo, waanze kuisoma hiyo Biblia wa ambao ni walowezi.
Mm. Naam.
Na diaspora ni walowezi.
Naam.
Kwa hiyo ikaandikwa hii Biblia iliitwa Septuagint kwa sababu iliandikwa na watu 70. Maana ya Septuagint ni 70.
Aha.
Kwa hiyo mfalme aliwachukua Wayahudi na Waebrania 70 wakaja kuiandika kwa usimamizi maalum. Wewe unafungiwa kwenye chumba chako, mwingine kwenye chumba chake, alafu mnaambiwa nendeni mkaandike hilo neno alafu mulilete. Wanapokuja sasa, akihakiki kwamba hili neno wote wameliandika katika maana moja, basi linaandikwa kwa Kiyunani. Kwa hiyo ilikuwa ni accurate kabisa, na iliandikwa kwa muda mrefu ikakamilika na hao watu 70.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio Biblia ambayo iliaminiwa kabisa imevuviwa ya Agano la Kale. Hiyo ilikuwa haina kesi. Kesi ni vitabu vya Agano Jipya kukubalika au kutokubalika.
Mm. Aha.
Kwa hiyo tunapoendelea kuzungumza mambo haya, mapema mnamo karne ya pili Justinian aliagiza matumizi ya vitabu vinne.
Mm.
Sasa tunaanza kuingia kwenye mchakato wa Agano Jipya.
Naam.
Kuna mtu anaitwa Justinian Mfiadini, ni miongoni mwa wale wazee walikuwa walinda maandiko, akakubali zile injili nne.
Sawa sawa.
Yeye baada ya kuzikubali ziliitwa Tetramorph. Hizo injili nne ziliitwa Tetramorph.
Ndio.
Zilitangazwa wakati wa Irenaeus pia, au wengine wanamuita Irenaeus, na huyo alikuwa ni baba wa imani, na yeye alivikubali.
Mm. Alikuwa miongoni mwa. Naam.
Lakini kuna jamaa mmoja ambaye ni mwandishi wa maarufu sana wa kale, alikuwa anaitwa Origen.
Mm.
Yeye alitumia vitabu vyote mnamo karne ya tatu, vyote 27 vya hatuna kesi na Agano la Kale, ila hivi vya Agano Jipya ndivyo vilivyokuwa vinakusanywa.
Ndio. Vyote kabisa, hakuacha hata kimoja. Vyote. Aha. Sawa.
Na hao walikuwa ni wale mababa wa imani kabla ya mambo yajaharibika.
Ndio.
Ukiendelea, ingawa bado kulikuwa na mgogoro wa vitabu vya Ebrania, Yakobo, Petro wa pili, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yohana na Ufunuo, hivi waligoma wakasema hivi hatuviingizi. Kwa hiyo mambo yaliendelea, lakini mwaka 200 AD kuna kitu kilipatikana kinaitwa nini? Muratorian Fragment, ambayo ilionekana kabisa inafanana na Agano Jipya.
Mm. Akale. Aha, Agano Jipya.
Agano Jipya. Sasa baada ya kuona hivyo, ndio sasa wazee wakasema aha, kumbe hata vile vingine vya kina Yohana vinafaa. Wakaamua sasa kuviingiza kwa sababu waliviamini.
Aha.
Katika Pasaka ya mwaka 367 AD, Askofu Athanas wa Alexandria alitangaza orodha ya vitabu vilivyofanana na vile vya Agano Jipya. Kwa hiyo mchakato unaendelea.
Sawa sawa.
Lakini mwaka 393 AD kuna kitu kinaitwa African Synod ya Hippo.
Mm. Mm.
Ilikaa, unaposema synod ni baraza la maaskofu.
Sawa.
Linaitwa synod. Lilithibitisha kupitisha Agano Jipya kama lilivyo leo. Hao walikaa
Vitabu 27.
27.
Aha.
Uamuzi ambao ulirudiwa katika mtaguso mkuu wa Carthage, na mkutano ulisimamiwa mwaka 397, ulisimamiwa na jamaa mmoja anaitwa Augustine of Hippo. Huyu nafikiri unamfahamu na anaelekea, wengine wanamuita Mtakatifu Augustine.
Na sawa.
Wakavipitisha. Lakini kuna tume ya Damascus ya Latin Vulgate of the Bible ya mwaka 383 ilikuwa ya kwanza kutangaza kanoni huko magharibi. Sasa kule kwa Warumi wa magharibi wakasema hii vitabu 300, vitabu 27 hivi tumevikubali
kama Agano Jipya.
Naam.
Ndio.
Mnamo mwaka 405 Papa Innocent alituma orodha ya vitabu vitakatifu kwa Askofu Gallic Exuperantius wa Toulouse. Na akamwambia hivyo ni vitabu. Kumbuka huyo alikuwa ni papa Ehe.
mwenyewe.
Hivyo kufikia karne ya 4 kulipatikana mwafaka huko magharibi kuhusu kanoni ya Agano Jipya. Kwa hiyo kukawa hakuna shida kule Roma.
Ikakubalika.
Kasema hii ndio yenyewe, ila mashariki bado. Kumbuka walikuwa wameshapasuka. Tuko kwenye ile Great Schism.
Naam, naam.
Kufikia karne ya 5 huko mashariki walifikia mwafaka wa kukubali kanoni ya Agano Jipya, ila waligomea kitabu cha Ufunuo. Wakasema hicho hapana.
Pengine ni kwa nini walikigomea? Na wakati Papa ameshakubali.
Kitabu cha Ufunuo kina kitu kinachoitwa graphic illustrations nyingi sana, kina symbolic, kina symbols nyingi. Naposema kina maumbo, kina mifano, lugha ya picha, mifano.
Yani lugha ya picha, mifano.
Kwa hiyo wakasema hii kitu hatujakielewa vizuri, hawakukikubali.
Aha. Sawa.
Lakini makubaliano ya kanoni hayakufikiwa rasmi hadi kwenye mtaguso mkuu wa Trent. Sasa mtaguso mkuu wa Trent uliitwa kuwadhibiti kina Martin Luther.
Okay.
Ukumbuka ule wa Nasia ulikuwa unamdhibiti Arius.
Sawa.
Sasa huu wa Trent unamdhibiti Martin Luther na wale wengine. Sasa miongoni mwa vitu vilivyopitisha ni kukubali Agano Jipya lote mwaka 1546 kwa kanisa la Anglikani, lakini pia kanisa hili ilikuwa ni kwa kanisa Katoliki mwaka 1546 wakasema sisi hatuna shida na Agano Jipya.
Jipya. Na Agano Jipya. Ndio.
Lakini mwaka Anglican mwaka katika article ya 38 ya mwaka 1563 wakasema nao hawana shida, wakakubali.
Wakakubali. Ndio.
Walibaki Wakristo fulani hao walokole ambao wanaitwa, walikuwa ni wa kanisa la Westminster Confessions of Faith ya Calvinism. Kumbuka Calvinism ni baba wa makanisa ya kiroho.
Na
Hao walisubiri subiri mpaka mwaka 1647 nao wakasema hakuna shida.
1647.
47 wakasema hakuna shida.
Shida.
Kwa hiyo makanisa, madhehebu yote yaliyokuwa yamepasuka yakakubali Biblia vitabu 66 kwamba ni neno la Mungu.
Haleluya. Bila shaka mpenzi msikilizaji na mtazamaji, umeweza kuona jinsi ambavyo Biblia hii inayoitwa Biblia Takatifu ikiwa katika mitazamo ya sehemu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya, mwaka 1640 na ngapi? Na sita ndipo ilipokubalika, na sasa ndiyo inayoaminika kati ya waumini wote wanaosafiri kwa jina la Kristo.
1647.
1647 ikakubalika.
Naam.
Kwa nini wewe usiitumie? Hebu tuendelee kidogo.
Sasa hii Biblia vitabu 72 ilitoka wapi?
Ndio.
Tumeshaeleza habari ya Septuaginta, Agano la Kale hatuna shida.
Sawa.
Sasa unaweza ukashangaa kwamba Agano la Kale limeishia Malaki. Hapo katikati ndio vinachomekwa vitabu hivi vya Apokrifa au Deuterokanoni.
Na
Alafu huku inaendelea Agano Ni kwa sababu ya mgongano, hawakuvikubali.
Jipya
Tunaviweka wapi? Havifai Agano Jipya, havifai Agano la Kale.
wala Agano la Kale.
Wakasema hivi sio mafunuo.
Basi mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyoendelea kukuletea habari hizi za moja kwa moja juu ya jinsi gani Biblia takatifu ilivyopatikana, lakini tukiwa katika msingi wa kuitambua ni jinsi ipi ambavyo ilipatikana, lakini pia kuona jinsi Yesu alivyoliacha kanisa mikononi mwa mitume na hadi hapa tulipo. Makusudi hasa Biblia hii ni ili kusudi umjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, ili utakapomwamini na kumtegemea yeye uweze kuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ina maana kwamba umeishia hapo?
Kesho nimeacha akiba ya kesho.
Aha.
Kwa sababu nataka niwaage ndugu zangu wa Shimbwe ili waelewe kwa nini. Nitaeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu unayetufuatilia katika akaunti yetu ya Rombo Mission TV, shukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia na umeketi kwa uzuri kufuatilia kipindi hiki. Kesho usipange kukosa, maana ndipo tutakapokuwa tukihitimisha juu ya mikutano hii, lakini pia tukiona hivi vilivyoingia kama sehemu ya vitabu vya Biblia havimtaji Yesu. Kwa nini? Usipange kukosa. Mungu akubariki sana, nikualike mahali ulipo uweze kutulia na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema wa mbinguni, jioni ya leo tunaona jinsi ambavyo unaendelea kujifunua kwetu kikamilifu. Ombi letu tupatie uwezo wa Roho Mtakatifu utakaotusadikisha kukujua wewe Mungu pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, ili tuweze kuokolewa baada ya maisha ya hapa duniani. Kwani tamanio letu ni kuuona utukufu wako utakapokuja, na kila mmoja anayeamini asipotee bali apokee uzima wa milele. Tusaidie kuwepo katika utukufu huo, kwani tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.